Akupe uhuru kwenye elimu yako.
Amen.
Bwana akupe uhuru kwenye uzao wako.
Amen.
Kuna mtu alizaa watoto wamekuwa sasa wamkumbuki tena. Wacha Bwana akupe uhuru wa kufaidi yale matunda ya watoto wako.
Amen.
Kama mume wako alikusahau, Bwana akupe uhuru wa kukumbukwa tena na mume wako.
Amen.
Kama ulidharauliwa, Bwana akupe uhuru wa kuheshimiwa tena.
Oh, yes.
Kile kifungo cha dharau kiondoke, ile huzuni iondoke.
Amen. Amen.
Bwana akupe uhuru katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka nimalize na Yeremia 38. Endelea kuomba hapo ulipo, endelea kujiachilia katika uwepo wa Bwana. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaleta uhuru. Indorobo shakarabasai. Nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Katika ibada hii, kila vifungo vyako Bwana anavipasua katika jina la Yesu.
Amina.
Na neno la Mungu linasema, na wala wageni hawatakutumikisha tena. Wageni ni akina nani? Wageni ni adui shetani pamoja na mawakala wake. Jana nikaona binti moja akiombewa na mtumishi wa Mungu Sumbe. Pepo linalia sana. Kwa nini mnamfungua mtu huyu? Hatakiwi kuzaa mtoto. Tulitaka kuua mtoto lakini bahati mbaya amezaa. Wageni. Biblia inasema wageni hawatakutumikisha tena. Katika upako huu, kila mgeni kutoka kwenye ufalme wa giza hata kutumikisha tena katika jina la Yesu. Hata kutumikisha tena katika jina la Yesu. Riko shanda rabasai. Rapo shekendere beshanda rabasai. Norobo shikiria masaka rabashanda rabasai. Rapo shekendere beshanda rabasai. Roko shanda rabasika rabashanda rabasai. Riko norobo shika rabayanda rabasika rabashanda robosai. Ambaye aliitwa Balaam na mwingine aliitwa Balaki. Riko ndorobo shanda rabasaka rabashanda rabasai. Rako shekenteria na kutawala katika nchi ya ahadi. Lakini Balaam akakataa, akabadilishiwa neno na Mungu. Balaam aliposimama, Mungu akatia neno la kuwabariki wana wa Israeli badala ya kuwalaani. Katika mafuta haya nguvu za Roho Mtakatifu, yeyote aliyekuwa ametumwa kukulaani wewe, katika jina la Yesu kinywa chake kibadilike, baraka akubariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.